Mheshimiwa Bagenda, katika orodha yenu ya watu walioanzisha mfumo wa vyama vingi nchini, hebu kama unawaweza kuwakumbuka leo ili Watanzania wajue kwamba hawa hasa ndio walisimama kidete kuasisi na kusimamia na kuratibu na hatimaye mfumo wa vyama vingi ukawepo nchini, na leo taifa letu linasherehekea miaka 30 ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini. Umewataja Mheshimiwa Mabere Nyaucho Marando, Ndimara Isaya Tegambwage, Chifu Saidi Abdalla Fundikira, umemtaja James Mapalala, Anthony Komu, James Mbatia, wa Dr. Ringo Tenga na wengine na wengine wengi. Unadhani ni kina nani wengine ambao walikuwepo katika mfumo wa vyama vingi na walisaidia katika uasisi wa mageuzi katika nchi yetu?
Kwanza wapo watu wengi sana. Kuna wale wanaojulikana kwa majina na hawagopi kutajwa. Kuna wale ambao walikuwa wanatusaidia kwa kifedha lakini hawataki watajwe. Lakini ninachoweza kusema na wale ambao wako tayari kutajwa, namkumbuka Marando alikuwa ni mtu alikuwa anajitolea kwa hali na mali na alikuwa na uwezo fulani wa kujenga hoja. Ndimara alikuwa anatusaidia katika uandishi na mimi nilikuwa nafanya uandishi, lakini wengine kuna marehemu Mzee Mloo wakati Maalim yuko ndani amefungwa. Hawa wote walisaidia kwa kiasi kikubwa, na Haji Pandu na nani.
Kina Haji Pandu.
Lakini kwa upande wa bara niweze kusema kuna Mzee Mtungi alikuwa Chadema alisaidia, Mzee Mtei alisaidia. Wote hawa tulikuwa pamoja mwanzoni. Tulikuwa pamoja mwanzoni. Kwa kweli naweza kusema kulikuwa na watu, kwa mfano marehemu Sita, alikuwa anakuja kutoka Kilimanjaro kuja kufanya mikutano na sisi. Of course wakati mwingine Kisili. Kuna marehemu Mengi, yeye hakuwa mwanasiasa lakini alikuwa anatusaidia kwa hali na mali. Kuna Mzee Mungai alikuwa anatukubali na anatusaidia. Mimi si ndiye nilikuwa katibu mkuu, najua, lakini unaweza ukaenda usikute habari yoyote kwenye magazeti. Sasa wako watu walikuwa wanatusaidia kwa kweli. Shabibu, Shabibu huyu wa nani, wa wapi hapo? Gairo.
Gairo.
Alikuwa anasaidia.
Na
Lakini sasa wako CCM. Lakini nikijaribu kusema wako waandishi wa habari walikuwa wanajipambanua na upande wa mageuzi. Ukiacha waandishi wa habari, wako wasomi chuo kikuu kina Mwakyembe sasa alikuja akaenda CCM, walikuwa wanasaidia kwa hoja. Marehemu Mvungi, Sengondo Mvungi walikuwa wanasaidia, kina Baregu marehemu. Kwa kiasi kikubwa ni watu wengi wengi, huwezi kuamini. Na historia ya mageuzi hapa nchini ikiandikwa, tunaweza kukumbuka. Hata mikoani huko tukienda hatupati matatizo. Utashangaa kina Mpangara, huyu alikuwa kwenye vyama vya wafanyikazi, walikuwa wanatusaidia. Ni watu wengi tu, watu wengi, wafanyabiashara walikuwa wanatusaidia.
Sawa, na baadaye mkaanzisha NCCR na wewe ukawa katibu mkuu wa kwanza wa NCCR kama chama ambacho sasa kimeshapata usajili wa kudumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadaye Mabere Marando akawa mwenyekiti, Dr.
Mwenyekiti, yeah.
Ringo Tenga akawa katibu wa mambo ya nje, na Ndimara akawa katibu mwenezi, na hao kina Chimoto na wengine wakashika nafasi mbalimbali.
Ndio. Uenezi, yes.
Katika ule msururu wa kadi za NCCR, wewe ulikuwa na kadi namba ngapi?
Mimi kwa kawaida huwa sipendi kujitanguliza. Mimi nafikiri nilikuwa 20 huko, lakini sio kwa sababu tulikuwa tumetoa.
kimpangilio. Tuliona mwenyekiti awe namba ngapi, nani, mimi mwenyewe nafanya lakini sikujifikiria. Lakini nakumbuka ilikuwa kama 20, 25.
Na hawa vijana kama kina Komu walijiunga lini wao na kwenye mageuzi?
Kina Komu walijiunga mapema tulipoanza kukutana kwa Mzee Fundikira, kwa sababu wao walikuwa na kina Dr. Tenga. Kwa hiyo walitambua watu ambao walikuwa wako active kwenye mambo ya serikali ya wanafunzi.
Okay. Ambaye ni Komu na umezungumza na Mbatia.
Na Mbatia, Nyambabe, kina Nyambabe na vijana wengi akina Idrisa, wengine wameshafariki.
Okay. Okay.
Kweli walijiunga mapema.
Dr. Masumbuko Lamwai yeye alijiunga lini kwenye chama?
Alijiunga baadaye.
Baadaye.
Masumbuko Lamwai hatukuwa naye, ila alikuja akajiunga baadaye kwa sababu walikuwa na kina Marando na Tenga wanaratibu shughuli zao za kisheria, wanafanya kwa pamoja. Kwa hiyo asingeweza kukaa nje wakati wenzake wamejiunga.
Na huyu Selasini, Joseph Selasini?
Huyu alikuja baadaye baada ya kaka yake kujiunga pale. Yeye alikuwa anafanya kazi benki ya nyumba.
Aha. Kwa hiyo sio miongoni mwa watu ambao walianzisha mageuzi.
Hapana, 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 walikuja baadaye.
Okay.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.